Yubox TV.
Kila mtu ana perception yake ya jambo fulani, sio kama unanielewa. Kuna mtu mwingine alikuwa anaona labda Halima anafanya siasa kwa sababu alikuwa kila baada ya wiki au mwezi anakamatwa, anapelekwa Central Police. Sababu tumeishi hayo maisha kwa muda mrefu, na hasa kipindi cha hayati Magufuli ilikuwa ni maisha ya Central Police nyumbani, Central Police nyumbani. Kwa kila mtu ana perception yake ya kwa namna gani mtu anafanya politics zake. Lakini kikubwa kilicho muhimu ni unapopewa dhamana kusimamia jambo fulani kwa malengo fulani, unafanya jambo gani? Makonda hana uwezo wa kuipoteza Chadema. Hajawahi kuwa na uwezo wa kuipoteza Chadema alivyokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hatakuwa na uwezo wa kuipoteza Chadema popote. Sababu politics is about issues, sio matukio. Politics sio mchezo wa kuigiza. Ni issue za kutatua kero za wananchi kiukweli, sio kisanaa. Sio kama tunaelewana vizuri. Kwa kama nilivyosema, Makonda as well is just politics. Msimamo wangu kwenye swala la bandari was very clear. Yani aliyefuatilia alijua msimamo kuhusiana na bandari, msimamo wa Halima ulikuwaje na hautobadilika mpaka kesho kutwa. Uko very clear. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya LAC. Nimeteuliwa nadhani na hardly miezi 6, na for the first time of course nimepata nafasi ya kuhudumu kwa sababu kwa muda mrefu nimekuwa nikiuguza mzazi. Na ninadhani juzi mmeshuhudia bungeni hapa ripoti yangu ya kwanza ambayo nimeisoma kama mwenyekiti wa LAC. Ni miongoni mwa ripoti ambazo zimekuwa wazi kwa namna gani ambavyo ripoti ya CAG imeonyesha namna gani fedha za umma zinatumika vibaya, namna gani watu waliopewa dhamana ya kusimamia rasilimali za nchi hii hawatekelezi wajibu wao ipasavyo, na tukataka hatua zichukuliwe. It was, yani, kila mtu aliyetaka kusikiliza alisikia na akaona, na debate ikaenda kwa kadiri ambavyo ilivyoenda, na hatimaye ikapatikana maazimio ya bunge. Kwa hiyo kama nilivyosema, vyovyote vile itakavyokuwa, kila mtu ana namna ambavyo analipokea jambo lake wakati fulani na kwa malengo gani. Kwamba Halima amewahi kubadilika, Halima hajawahi kubadilika. Labda Halima amemachua zaidi kisiasa. Halima miaka 10 iliyopita sio Halima wa sasa hivi, sababu unapokuwa mtu mzima kuna maturity unayokuwa nayo na kuna namna ya kupeleka hoja, lakini kikubwa ni kuna namna ya kusimamia hoja. Kwa hiyo that's life. Tupo na tutaendelea kuwepo, na kama ninavyosema siku zote, Chadema for life. Yeah, that's me. Chadema for life.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.